Ni usiku wa leo ndio kama hivyo unavyoona amazing. Yaani hii sehemu ya cinema haijai kuwa hivi kwa mimi, kwa uzoefu wangu. Nishakuja hapa kama mara 6 7, haijai kuwa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa na kikubwa zaidi kuna mavideo ambayo yamerekodiwa ndani ya muda mfupi, lakini kazi kubwa imefanyika.
Ubunifu wa promotion ambayo amefanya Diamond kwako wewe, una kipi cha kucomment?
Naweza nikasema nakosa cha kucomment kwa sababu namuona yeye mwenyewe, hata kwa watu ambao washawahi kumshuhudia location, yeye na sometimes huwa anamzidi director, tukiingia ndani kwenye upande wa kuedit anamzidi tena tena producer. Kwa hiyo nashindwa kucomment nini kwa sababu yeye mwenyewe mkufunzi na anafanya kazi.
Tunatamani kusikia labda favorite song kwenye EP ni ipi?
Mimi nina Nawaza, na Oka, na Loyo. Yes.
Baba kwa mama, wimbo wako bora katika EP.
Royo. Jamani basi mimi sitaki mambo.
Kwa nini Nawaza? Ule amewaza kuna baadhi ya mambo endapo ingetokea ingekuwa
Ukisikiliza kuanzia mwanzo mwisho, nadhani labda kuna kitu kingine ambacho kigumu labda kakiongea ni lile swala la kwenda kwenye kombe la dunia. Tunajijua wenyewe udhaifu wetu ni nini, lakini tukijipanga tutakwenda. Hicho ndio naona kama kaongea kigumu, lakini vingine vyote alivyoongea ni vitu ambavyo tunaishi navyo.
Sawa, samahani, kuna kwenye kuwaza mle mle aliwaza endapo mzee angekuwepo UNCLE Shamte vipi?
Ndio kawaza.
Wewe mwenyewe ushawaza.
Mimi nishawaza. Ningekuwa kama kawaida.
Baada ya kusikia ule mstari, najua hii ni sanaa, ulipokeaje?
Nimeupokea vizuri, ndio maana kila siku nina share. Nimeupokea vizuri kwa sababu naelewa nini maana yake. Aliyekwenda na amekwenda. Kawaida yetu huwa tunamwombea dua na tuliobaki tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi aliyotujalia.
Pengine labda hujawahi kuwaza kweli ingetokea ingekuwaje kwa upande wako?
Sasa hapo mambo ya share haya.
Upo kama mzazi, nataka nisikie kwako hili unalizungumziaje ambayo inaendelea mtandaoni pengine kumhusu mtoto wako Diamond na Zuchu. Mashabiki wanaongea sana, lakini pia wao walizungumza juzi, mwenyewe akasema hapana, hakuna kitu kama hicho. Kama baba, pengine take yako ni ipi katika hili?
Mimi nawasikiliza wao wanavyosema.
Lakini hamna shida ya Zuchu na mama.
Hakuna shida. So umemwona kila siku anashare vitu vyake, wanapigana masimu kwenye Superwoman. Alikuwepo Mlimani mke wangu, lakini usiku Zuchu na Nasibu akaleta maua tena nyumbani. You see?
Tunajua ni mwanafamilia kutoa ile goni ya sasa kwa lolote kama Nasibu akiamua kuoa.
Nasibu ni mwanaume, Zuchu ni mwanamke. Bahati na Sumaku havikae pamoja.
Asante.